Karibu Tuzo Online.
Kwangu mimi congratulations kwa Simba Sports, yani haijawahi kutokea. Simba imepiga mpira mwingi sana sana ugenini na hakuna, kila mtu kashangaa. Mimi sina shaka na Simba kwenda kwenye hatua ya makundi. Sina pressure hilo. Mimi naamini game itaisha ile imeisha leo. Wakija nyumbani hapa wale 20 tunapiga kama tunavyotaka sisi hapa.
Sasa tupe tathmini, yani kwa maana namna ambavyo mchezo umeutazama dakika 90, Simba ile ambayo tumezoea mnafanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mkikosa nafasi nyingi, tathmini yako ipoje kwenye mchezo wa kwanza kabisa katika msimu wa klabu bingwa?
Kwanza mimi nasema kwa game ya leo nilivyoangalia kwenye mchezo wa klabu bingwa, game kwanza ilikuwa nzuri, game ilikuwa tafu. Hata ukiangalia wale Power Dynamos pia walikuwa sio wabaya. Kwa kipindi cha kwanza wale walituwini sehemu fulani, walikuwa kama vile mpira mchezo umeushika wao. Kipindi cha pili Simba wakaja wakabadilika, tukawazidi kwa kila idara, ina maana tulikuwa tunachezea nusu uwanja. Mimi nasema kwa kocha wangu Robertinho, kwa kikosi chake cha leo alichokipanga leo si kibaya, ni kizuri. Tumeona lengo lake ni nini? Lengo lake ni kushinda. Akaingiza forward nyingi kwa ajili ya kwenda kushambulia kupata matokeo. Hii ni mwanzo, tumeanza kwenye klabu bingwa, tunakuja nyumbani tena. Mchezo unakuja wiki ijayo. Mimi na imani matokeo mazuri zaidi yanakuja.
Ukisema mambo yalikuwa mazuri kwa sababu ukiachana ile first half ambao Kanouté alikuwa pale katikati, tumeona baadaye mwalimu kaja kufanya sub, lakini pia mmekosa magoli mengi, consistency haiko nzuri sana. Si Simba ile ambayo tumezoea sana kwenye michuano. Ni kama Power kuna muda fulani walikuwa wanazidiwa, lakini wao wametumia nafasi nzuri.
Yaani kitathmini ukiangalia Power Dynamos sisi tumewazidi. Yaani kama kweli uliangalia vizuri mpira, sisi tumewazidi. Acha unavyosema Kanouté, kocha baada ya kufanya mabadiliko yake, sisi Wakeda tumwazidi. Mimi nasema je, huu ni mpira. Hata na hivi naye alijiandaa, kujiandaa yuko kwao, alitaka ushindi. Lakini uzoefu wa Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa ni sio mgeni kwake, ni mzoefu. Ina maana miaka si mitano mfululizo hivyo ashiriki. Kwa hiyo sisi nasemaje? Kwa Robertinho alikuwa na option yake ni kushinda game hii ugenini. Lakini ndio mpira uko hivyo, imeenda 2-2 kwa Simba. Simba zaidi wewe kwa nyumbani. Mimi na maana kwangu nawafunga wale. Amna sare amna nini, mimi kwangu nawafunga wale. Bila shaka yote. Kwa hiyo mimi nasema tu wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba walioenda Zambia, tumeona Simba leo. Simba leo acha ile ya nyuma ambayo unasema wewe ina tofauti gani? Hakuna. Kadi siku inazidi kwenda, timu ina gain, inakuwa vizuri, inakuwa ina impact kubwa. Mimi na imani huyu Robertinho, timu inazidi kukua zaidi kwenda mbele, Simba itakuwa hatari zaidi.
Sawa, kuna nafasi ambazo Kanouté pia ambazo tumeona hakuwa vizuri sana. Ni sio Kanouté yule ambao tumemzoea pia, lakini Baleke amekosa magoli mengi sana. Nadhani shida ilikuwa wapi?
Sio Kanouté tu, hata Shabalala. Hiyo ni hali ya nili ya binadamu. Unaweza ukaamka leo ukasema ngoja nikafanye kazi kupigia timu yangu, game ikikukataa. Shabalala leo pasi nyingi anapewa zinampita. Ina maana ni hali tu ya halisi ya binadamu. Leo lengo lake akaamka vizuri, aende uwanjani akacheze, lakini game imemkataa. Hii ni jambo la kawaida kwa kila mtu. Mimi nasema kwangu mimi hakuna wa kumlaumu. Timu yangu imepambana, tumeiona vizuri. Jamaa tumechezea nusu uwanja. Ukiangalia kwenye position Simba ndo iko juu kushinda hata na pale ni pale ni ugenini tu. Sasa je hapa nyumbani itakuwaje? Kwa hiyo mimi nasema hivi, hii ni mwanzo. Wana Simba wote tuje next week nyumbani hapa.
Sawa, unaiona Simba mkivuka ile hatua ya robo finali ambayo mmezoea?
Sisi tushazoea huko. Mimi sina shaka na kwenye hatua hiyo. Mimi sasa hivi natafuta nusu finali mzee. Yaani mimi msimu huu she miaka minne mfululizo Simba anaishia kwenye hatua ya robo finali.
Kuzoea ni hatua moja nyingine.
Msimu huu sisi tumejipanga kwenda kwenye hatua ya nusu finali au ya finali. Msimu huu na mimi nakuhakikishia wakaa vibaya Simba bingwa. Kwa nini nakwambia hivyo? Simba ina kikosi kizuri. Simba ina timu bora.
Mnachokosa ni nini sasa? Mnachokosa ni nini?
Hakuna cha kukosa mwaka huu. Fitness.
Mnachokosa ni nini? Kwa sababu ukitazama leo mchezo wa kwanza Power Dynamos hapa kwenye mechi ya kirafiki mlifanya performance nzuri zaidi, lakini leo ndio ilitakiwa muonyeshe ukubwa wenu kwa sababu level ya Simba na Power Dynamo, Simba mpo juu zaidi.
Huku Simba ni kubwa kushinda hata wale.
Ndio maana nakwambia ni hali ya mchezo, ni hali ya mpira. Wale walikuja nao kwa wale walijua hivi naenda kusema Simba ni timu kubwa, wenyewe walijua. Kwa hiyo lazima walikuja kwa attention kubwa, kwa kupania, kwa kupanic ili wao wapate matokeo. Lakini kwa uzoefu wa Simba na ubora wa Simba, sababu Simba ni mashindano yao tayari kashazoea. Ndio maana hata wenyewe walielewa nini ambacho kinakuja. Kuna kipindi walikuwa kama vile wanazuia sasa, hawaendi mbele. Yaani wanazuia Simba ndio wanakuja. Ukiangalia kipindi cha pili kutoka ni kinaanza Simba ndo kakatala ule mchezo. Kwa mimi sina shaka na hilo. Mimi nakwambia wenyewe wanaelewa. Mimi lengo langu na lengo la viongozi wakina Mo, wakina Mangungu na wenyewe wachezaji, msimu Simba kwenda hatua kubwa zaidi kwenye klabu bingwa.
Umeona makosa coach nani ya golikipa wenu Ayub?
Ni binadamu, unajua uwezi ukamlaumu sana. Unajua mimi nimtathmini ni kipa mzuri, ana uwezo kwa golini.
Unamtathmini vipi sasa?
Simba tuko na hali fulani, unajua mashindano ni makubwa na mwenyewe kaona na katokea huko, lakini kaona kama kuna hali fulani, ni jambo la mistake imetokea, jamaa wakapata goli. Kwangu mimi ni kipa mzuri, ni kipa bora. Hata unaona mpaka kocha Robertinho kampa nafasi ya kuanza yeye, ina maana akamwamini anaweza. Mbona pembeni siko Alisalim, kwa nini kaamua tulie? Ina maana yule ni kipa mzuri. Ni hali ya kawaida tu, kufungwa goli jambo la kawaida. Mimi naamini wana Simba wasimchukulie kama ni kipa ambaye si mzuri. Mimi najua wabongo walivyo. Yule Galasa sini, unajua wabongo wa Tanzania hivyo, lakini mimi na imani watulie, waelewe. Robertinho ana akili zake timamu, kampanga kipa ambaye anajua huyu aanze leo, anaelewa nini cha kufanya. Ni kipa mzuri na hata Simba na bila safari atasaidia.
Tumalize na ubora wa Yanga ule namba 3 ni kama umedhihirika vile, kwa sababu ushindi wa magoli mawili ugenini ndio hivyo tayari wameshinda magoli mawili ugenini na shughuli wanakuja kumalizia kwa Mkapa. Mlisema nyinyi wakubwa, nyinyi mmetoka sare, wenzenu wameanza na magoli mawili ugenini.
Kaka, sasa ukiangalia Simba kubwa, Simba imeshindana na mtu ambaye ana uwezo. Yanga kashindana miaka nyuma 10 iliyopita.
Elmereki pia wana uwezo mkubwa sana.
Elimeleki hii sio ile ya miaka 10 iliyopita nyuma. Hii ni ya kawaida. Hata wewe mimi wewe kipa wewe ni sentafu na mdogo wangu pale mchambuzi hapo na tunafunga wale. Lakini sasa hivi congratulations, ile timu miaka 10 ya nyuma.
Mkosi maneno nyinyi.
Yaani hebu fuatilia historia yake, miaka 10 ya nyuma Elemeki ndio ilikuwa ina ubora fulani. Kwa mimi sasa hivi ni congratulations kwa Yanga ivuke kwenye hatua hii, twende wote kwenye makundi, tukutane na miamba ya Afrika. Sasa tuone nani ni bora, nani ambaye akavuka pale kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kashinda kwa goli 2 na maana game ishakisha kwao, akuja nyumbani huku mambo yatakuwa mazuri kwao. Lakini sasa hivi tujipange kwenye hatua ya makundi, sio jambo dogo she. Kwa hiyo unakutana na miamba ya Afrika ambao wametia hela nyingi, wamesajili timu nzuri. Ina maana kwa Yanga wajitahidi, congratulations kwao. Sina shaka kusema kwa Kandia.
Sawa, cha mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Wana Simba kwanza congratulations, nimeona mko huko kwa Zambia, nimeona nyomi la watu. Ahmed Ally kafanya kazi kubwa sana kwenye hamasa yake. Watu ambao wanakuwa ni wengi na wapenzi wa Simba wote kwa ujumla wa Tanzania ndani ya Tanzania na nchi ya nchi. Wategemee next week Simba ina mchezo wake na hawa pa Dynamo. Mimi na imani Simba inafuzu kwa kishindo zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.